Pia hapa eneo ya Nkarretta tumekuwa na shida ya barabara, ndiposa mnaona ya kwamba tumeanza kutengeneza hizi bridges ambayo mumeona leo, kama hii ambayo ni ya Osanangururi na ile ingine Nongopit, na hii ni barabara, hii ni bridges ambayo haikuwa inaruhusu watu kutoka eneo hii kwenda pande ile ingine ya Nkarretta, lakini tunashukuru kwa sababu contractors wameshaniambia ya kwamba in the next 2 weeks watamaliza ili wananchi waweze kutumia. Lakini ya muhimu sana hapa Nkarretta Ward tumeona ya kwamba ni wakulima, na kwa sababu ya mvua iliyonyesha karibu mwezi 3, 5 iliyopita, barabara nyingi zimeharibika na hawa ni wakulima. Sasa nimeagiza zile matinga ambayo tulikuwa tumenunua ambazo zilikuwa pande ya Mara. Sasa kuna set moja ambayo itakuja hapa, kuna set ingine iko Kilgoris, kuna set ingine iko pale Siana, kuna zingine ziko hapa Oloropil, lakini kuna set moja ambayo inatoka kuja hapa ili tutengenezee wananchi barabara ile.
Mimi ni dereva wa pikipiki. Ningependa siku ya leo kushukuru gavana, maana ametuundia barabara, ametuundia daraja. Hii daraja limekuwa likitusumbua sana kama wakazi wa Nkarretta. Ile pesa tuna charge customer kutoka hii senta ya juu mpaka senta yenyewe it's more than pesa yenye tunatumia kwenda Narok juu ya barabara na pia daraja. Huwa tunapita ndani ya maji, mnaona vile tunapita ndani ya maji. Sometimes pikipiki na kufia hapo ndani. Lakini kwa sasa tungependa kushukuru gavana pamoja na MCA kwa kutuundia hii barabara, wametukumbuka.
Sasa wakati mgonjwa inagonjeka pande ile ya Sanangururi, tunakuwa na shida kuleta pande hii juu, tunakuja tunashukisha hapa, tunabeba na mashuka mpaka huko hospitali kwa huko Njora ya juu huko senta. So hii barabara tumeteseka wakati daraja imeenda na maji, tumeteseka kabisa. Hata barabara saa hii yenyewe ni mbaya, huwezi tembea hata na pikipiki. Ukienda mahali kidogo unashukisha customer ama mgonjwa, alafu mgonjwa anatembea na miguu. So hii barabara imetusumbua sana. Hii daraja vile saa imetengenezwa, tunashukuru serikali maana wametutengenezea barabara.